Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Huzuni ya tanda leo katika makao makuu ya jeshi jijini Dar es Salaam wakati wa kuaga miili ya wanajeshi 14 kutoka Tanzania waliouawa huko DRC. Wafiwa wanena.
Kweli nimesikitishwa sana na msiba huu uliotupata. Aliyekuwa amepoteza uhai ni ndugu yetu ambaye anaitwa Shazili Nandonde.
Mgogoro wazidi huko DRC baina ya wanamgambo wanaoungwa mkono na serikali ya nchi hiyo na waasi uliosababisha vifo vya watu takriban 3,000. Hukumu ya kifo ya lazima imeamuliwa kuwa ni kinyume cha katiba na mahakama ya juu kabisa nchini Kenya.
Na katika michezo, nusu fainali za CECAFA za pamba moto. Wenyeji Kenya wapenya kupitia tundu la sindano fainali za kombe la CECAFA kwa kuilaza Burundi 1-0.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Serikali ya Tanzania imeutaka Umoja wa Mataifa kufanya uchunguzi wa haraka ili kubaini ni mazingira gani yaliyosababisha wanajeshi wake 14 kuuawa katika shambulio la kushtukiza huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa agizo hilo alipokuwa katika shughuli ya kuaga miili ya askari hao. Shughuli hiyo imefanyika leo hii huko jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wa sasa na waliostaafu. Abubakar Famau ana maelezo zaidi.
Mamia ya watu walifurika katika makao makuu ya jeshi maarufu Ngome ili kutoa heshima zao za mwisho kwa miili ya wanajeshi 14 wa Tanzania waliopoteza maisha nchini DRC. Wanajeshi hawa walikuwa katika kazi maalum ya kulinda amani chini ya vikosi vya Umoja wa Mataifa nchini humo. Msiba huo ambao umegusa hisia za wengi pia ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa. Akizungumza katika shughuli hiyo, mkuu wa ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa Jean Pierre Lacroix amesema katu mchango wa wanajeshi hao hautapotea.
I think it's important to underline that the kind of armed groups. I think it's important to underline that attacking UN peacekeepers is a war crime, and that those responsible for this attack have to be brought to justice.
Nadhani ni muhimu kuelewa kwamba kushambulia vikosi vya kulinda amani ni uhalifu wa kivita na wale waliohusika na shambulio hilo watafikishwa mahakamani.
Mbali na hao, pia ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu walipata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho wakiwa na majonzi tele. Hivi ndivyo walivyoelezea hisia zao.
Kwa kweli nimesikitishwa sana na msiba huu uliotupata. Aliyekuwa amepoteza uhai ni ndugu yetu ambaye anaitwa Shazili Nandonde. Hivi sasa ndo tunaelekea Mtwara kwa ajili ya mazishi. Mungu azilaze mahali pema peponi roho za marehemu wetu.
Inasikitisha kwa kweli. Kwanza kabisa ni vijana wadogo ambao wameanza kazi hivi karibuni, ambao walikuwa hawajatimiza ndoto yao katika maisha. Lakini pili, watu waliokwenda kulinda amani ya Waafrika wenzetu wanapata matatizo kama haya ya kuuawa, kuvamiwa na kuuawa. Kwa kweli inauma sana.
Ni shambulio baya zaidi kuwahi kutokea kwa wanajeshi wa Tanzania ambao wako chini ya mwamvuli wa vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda amani. Kati ya wanajeshi 14 waliopoteza maisha, 10 kati yao wanatoka visiwani Zanzibar. Abubakar Famau, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mtu aliyejilipua kwa bomu ameua takriban maafisa polisi 13 ndani ya chuo cha mafunzo katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. 15 wengine wamejeruhiwa vibaya. Aliyejilipua alikuwa amevalia sare kama polisi.
Alijilipua wakati wa gwaride la asubuhi katika chuo cha Jenerali Kahie. Kundi la Al-Shabaab mara nyingi linalenga serikali na maafisa wa polisi katika mashambulio yao mjini Mogadishu. Kampuni ya Walt Disney inasema inanunua sehemu kubwa ya kampuni ya 21st Century Fox inayomilikiwa na Rupert Murdoch katika makubaliano yenye thamani ya dola bilioni 52. Makubaliano hayo yanamaliza zaidi ya nusu ya karne kujitanua kwa Bwana Murdoch katika biashara ya habari duniani. Disney inasema itachukua mali zake zikiwemo studio za filamu na mitandao ya televisheni zinazorusha vipindi na filamu. Rais wa Urusi Putin ameonya kuwa ushindi wa mpinzani wake katika uchaguzi wa mwakani kunaweza kuleta ghasia nchini humo. Rais Putin akizungumza katika mkutano wake wa mwisho wa mwaka na waandishi wa habari, alikuwa akijibu swali kuhusu kiongozi wa upinzani Alexei Navalny ambaye huenda asiwe na sifa za kugombea nafasi hiyo. Wanamgambo 11 kutoka kundi linalojiita Jeshi la Yesu, ikidaiwa kuongozwa na aliyewahi kuwa mbunge aitwaye Frederick Batumike, wamepatikana na hatia ya kuwabaka watoto 40 akiwemo mtoto mchanga huko Kivu Mashariki. Wasichana waliowabaka kati ya mwaka 2013 hadi 2016 walikuwa na umri wa baina ya miezi 8 na miaka 12. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba kwa kupunguza vikosi vya kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutazidisha kuathiri hali na watu kupoteza maisha yao. Hali ilianza kuwa mbaya katika eneo la Kasai mwaka uliopita baada ya kuzuka kwa mgogoro baina ya wanamgambo wanaoungwa mkono na serikali na waasi. Anthony Irungu anatuarifu zaidi.
Kila siku zikipita, ukweli umekuwa ukidhihirika, lakini Umoja wa Mataifa umekuwa ukijua miili imetupwa wapi. Moja ya makaburi 57 yaliyozikwa watu wengi katika eneo hili la Kasai. Mwanajeshi huyu anasema kuna baadhi ya mifupa hapa, ushahidi wa maovu yaliyotokea hapa. Watu wasiopungua 3,000 waliuawa, walipigwa risasi, kuchinjwa na kupigwa hadi kufa. Tumekutana na mwanamke anayesema kuwa ameona jeshi lilipowasili. Hatutaki ajulikane.
Wanajeshi walikuwa wakizika miili. Tumeona wamesimama wapi na jinsi walivyochimba na kuzika maiti. Baadhi yao walikuwa na umri wa miaka 12. Hawakuwaua wanamgambo tu, bali waliua watu wasiokuwa na hatia.
Fujo zilizidi kupamba moto wakati vikosi vya usalama vilipomuua mtu huyu, Chifu Kamina, baada ya kufanya uasi dhidi ya serikali ambayo Rais Joseph Kabila bado anang'ang'ania madaraka licha ya kuhudumu kwa mihula miwili kwa mujibu wa sheria. Kwa kujibiza, wafuasi wa chifu walianza kushambulia kila mtu na kila kitu kinachohusika na serikali, kama askari hawa walivyokatwa kichwa mara tu baada ya video hii kuchukuliwa. Kwenye kanisa hili katika mji Tshikapa, BBC imekutana na mamia ya wanakijiji waliokimbia fujo za wanamgambo wanaoiunga mkono serikali kutoka katika kundi jingine la kikabila.
Nimeona watu wakiwa na mapanga, bunduki na magongo, wakiwaua watu kwa kuwakata mikono, miguu, kuchinja matumbo yao. Ilinibidi kupanda maiti za watu ili niweze kukimbia. Nilikuwa na watoto wanne, lakini niliweza kukimbia na mmoja tu, wengine watatu waliuawa.
Serikali inakanusha kufanya uhalifu dhidi ya ubinadamu.
We are facing a terrorist offensive from there.
Tunakabiliwa na shambulizi la kigaidi kutoka kule.
We see no difference between those people and the Boko Haram or Shebab.
Hao hawana tofauti na Boko Haram au Al-Shabaab.
Katika eneo la Kasai ni jeshi moja tu liloko kati ya serikali na makundi tofauti ya wanamgambo, lakini Umoja wa Mataifa umo katika shinikizo kubwa katika nchi ambayo ina ukubwa wa thuluthi mbili ya Ulaya Magharibi, lakini kuna wanajeshi wasiozidi 20,000. Hata jeshi hili nalo litapunguzwa idadi yake kutokana na hatua ya Marekani ya kupunguza kugharamia vikosi vya kuweka amani. Kweli kutapatikana mafanikio yoyote kukiwa na wanajeshi wachache? Wanakufa, kuvurumishwa kwenye mto au makaburi ya wengi. Hakuna amani ya kuweka hapa, ila tu juhudi za kila siku kuzuia machafuko. Anthony Irungu, BBC, Dira ya Dunia.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu.
Serikali ya Tanzania imeutaka Umoja wa Mataifa kufanya uchunguzi wa mauaji ya wanajeshi wake 14 wiki iliyopita wakati wakilinda amani huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Makaburi ya watu wengi yamegundulika nchini DRC baada ya wanajeshi kudaiwa kufanya mauaji eneo la Kasai. Wakati huo huo, wanamgambo 11 nchini humo wamehukumiwa kwenda gerezani maisha kwa kuwabaka watoto wapatao 40 akiwemo mtoto mdogo wa miezi 8. Mahakama Kuu ya Kenya imetoa kauli kuwa hukumu ya lazima ya kifo ni kinyume na katiba ya nchi hiyo. Mahakama hiyo ilitoa uamuzi huo baada ya wafungwa wawili ambao walihukumiwa kifo kukata rufaa. Je, uamuzi huu una umuhimu gani? Mwandishi wetu Ferdinand Omondi alifanya mahojiano na Peter Ouko, balozi wa shirika la Africa Prisons Project, aliyewahi kuhukumiwa kifo na kuwa mfungwa wa miaka 18 kabla ya kuachiliwa huru na rais.
Kitambo unapata wabunge ndio wanatengeza sheria na wanafunga mikono za wahakimu. Haizi akasema kama hii kesi imefika ile kiwango ya kuhukumu mtu kifo au hukumu ya kifo, na kama haijatosha awe na suluhu ingine ampatie kifungo kingine tofauti. Sa wakati huu kuanzia leo sasa, kila hakimu atakuwa na uwezo wa kuamua kama hiyo kesi iko mbele yake inafaa mtu apelekwe katika hukumu ya kifo au la. Lakini muhimu zaidi ni ya kuwa wale wote walikuwa washahukumiwa pale mbele wana haki wa kurudi pale mahakamani na wapewe hukumu mpya.
Lakini bado unapata kwamba hakimu ana ule uwezo wa kutoa hukumu ya kifo. Una maoni gani kuhusu hukumu hii ya kifo?
Kenya haijahukumu mtu, imehukumu watu kifo, lakini hawajai nyonga mtu, hawajaipeleka mtu wote katika kinyonga kwa zaidi ya miaka 30 sasa. So ni vizuri iondolewe kabisa. Mi siamini ya kuwa mwanadamu anafaa kuchukua maisha mwingine. Lakini je, kaishafanyika na amepelekwa pale mahakamani, atapewa nafasi aje kujirekebisha, ajue alikuwa amefanya kosa, kama yeye mwenyewe maisha yake itachukuliwa. So kuna hukumu badala inaweza katumika ndio apate kujua ya kwa hiyo jambo alifanya hafai kuifanya hivyo.
Uamuzi wa leo sasa unatosha ili kupata haki kwa mwathiri na pia mwathiriwa?
Ni hatua nzuri tumeanzia na bado tutazidi kujengea hapo. I mean, hii kesi ilipelekwa na wafungwa mahakamani, haikupelekwa na mawakili wale wamesoma na tajriba. Jambo nataka kuambia ni ya kuwa wakati huu tunapoongea naye katika gereza zetu wafungwa wanasoma sheria. Mimi mwenyewe nimesoma sheria nikiwa gerezani. Kwa hivyo ile tajriba tunaipata pale, tumeamua kusaidia nchi kueneza mfumo wa kisheria. Hiyo ni chanzo. Bado utaona mengi kutoka kwa wafungwa. Maanake sasa tumepata uwezo wa kujua kumbe mawazo yetu yanaweza kalingana na mawazo ya mahakimu wa koti ya juu kabisa.
Kuna wengine ambao huenda wakasema kwamba kumpa hakimu uwezo wa kutoa ama kutoa uamuzi wake kuhusu makosa kama haya pia huenda kufanya wengine kulegeza kamba sana.
Tunapoamini daktari ya kutibu, unaamini daktari ya kutibu. Unapoamini mahakimu watoe sheria, watoe hukumu, tuamini ya kuwa watafanya haki. Amechukua kiapo kufanya haki. Kwa hivyo tuwapatie muda, tuwapatie nafasi. Jambo nataka kuambia watu, kuambia mahakimu pia wajitahadhari wasiingie katika ile mtego wa kuhongwa ama kuvunja sheria ili kutimiza yale mambo wanataka kufanya. Lakini katika ile level ya mahakimu tuko nao saizi, sio ni wakifanya hivyo. Najua haki itatolewa. Na haki ni kwa mwadhiriwa na kwa aliyetenda kitendo.
Ni Peter Ouko huyo akihojiwa na Ferdinand Omondi. Mfanyabiashara mmoja wa India anasema ametumia karibu rupia 200,000,000, yaani dola milioni 3 ili kuwakomboa Wahindi wakisubiri kunyongwa au kifungo cha maisha huko Imarati. SP Singh Oberoi alikuwa kibarua Punjab kabla ya kwenda Dubai katika miaka ya 70 ambako alifungua duka la vipuli. BBC ilikwenda kumwona.
SP Singh Oberoi ni mfanyabiashara tajiri huko Dubai. Tangu mwaka 2011 ametumia fedha zake kuwanusuru watu wasinyongwe au kuendelea kufungwa.
family दोनों को हम आपस में compromise करा देते हैं। और यहाँ क्या है कि गवर्नमेंट ने एक पैसा फिक्स किया हुआ है, जैसे किसी आदमी का मर्डर होता है तो उसका उन्होंने 2 लाख दिरहम जो फिक्स किया हुआ है blood money, lady का होता है तो उसका 1 लाख दिरहम, वही government की तरफ से।
Nimeshughulika na kesi 23 ambapo watu 129 ama wamehukumiwa kifo au kifungo cha maisha. Na sasa kesi 18 zimefungwa ambapo watu 9 wakisubiri kifo na watu 93 wakisubiri kifungo cha maisha.
तो अगर in between अगर हम बातचीत कर लेते हैं, मान जाते हैं ठीक है, नहीं मानते तो कई बार क्या होता है कि जितना पैसा वो मांगते हैं उतना देना पड़ता है। हर केस में 1 करोड़ 2 करोड़ तो लग ही जाते हैं।
Wamefunguliwa baada ya malipo ya kuua, kwa kimombo blood money.
तो एक जो बड़ा case था उसमें पैसा ज़्यादा लगा था।
Anasema alitumia mamilioni ya rupii.
बस 23 केस हैं जिसमें 129 लोग ऐसे हैं जिनको जो सज़ा हुई हुई है, फांसी की सज़ा हुई है, कुछ लोग ऐसे जिनको उम्र कैद की सज़ा हुई है।
Hatimaye nalipa dola milioni 1.6 hadi milioni 3 katika kila kesi. Kulikuwa na kesi moja ambapo watu 17 walipewa hukumu ya kifo.
इसमें जो तकरीबन 18 केस जो है मैंने सॉल्व कर लिए हैं, उसमें 93 जो बच्चे ऐसे हैं उनको फांसी माफ़ हो गई और ये सब लोग।
Hapo nilitoa kikombozi cha zaidi ya dola milioni 12.
Anasema anafuata sheria za Kiislamu za huko Dubai.
और ये सब लोग अपने अपने घरों में पहुंच चुके हैं। तो ये मैं कभी नहीं सोचा आज तक कि मैं पैसा दे रहा हूँ, ये मैं Pakistani को बचाने के लिए दे रहा हूँ या Nepali को बचाने के लिए दे रहा हूँ या मैं पंजाबी को बचाने के लिए दे रहा हूँ।
Kufuatana na sharia, hakuna njia ya kushindana. Kiwango cha fidia kinawekwa na serikali. Malipo ya kuua ni dirham 200,000, yaani dola 50,000 ukiua mwanaume na dola 25,000 ukiua mwanamke.
मेरे लिए ये सब कोई ये जात पात का कोई चक्कर नहीं है। मैं एक इंसान को बचाता हूँ। मैंने पहले जो की फांसी माफ कराई, उसके बाद मेरे को इतना सुकून,
Yeye hashughulishwi na asili ya mtu anatoka wapi.
तो उसका केस मैं कभी नहीं लूँगा। मैं सिर्फ एक भाई ने जो case है उसी केस में लेता हूँ।
Sikupata kufikiria kwamba najaribu kumnusuru Mpakistan au Mnepal au Mpanjabi. Siangalii uraia na wanusuru binadamu.
जिसका बेटा गया होता है
Anasema huu ni wajibu wake.
करेगा, हम ये बोल नहीं सकते कि आपका बेटा मर गया लो पैसा, उसमें टाइम लग जाता है, जाना पड़ता है।
Nilipowakomboa vijana waliotarajiwa kuuawa kwa kunyongwa, moyo ulitulia.
अभी यूपी का फैसला जो अभी ये अक्टूबर मंथ में किया है,
Nikinusuru maisha nalala vyema usiku.
Anasema anakumbuka alikotoka na alikoanza.
Katika kazi yangu ya kwanza hapa, walinipa kitambulisho.
वो आज भी मेरे पास पड़ा हुआ है।
Nilianza na mshahara wa dola 6 kwa mwezi mwaka wa 1974.
और जब भी मैं सीट पे बैठता हूँ से मैं निकल नहीं पाया आज तक, जो मैंने मजदूरी की उसमें से नहीं निकल पाया।
Kitambulisho nilichopewa na serikali ningali nacho.
आज भी जब मैं जाता हूँ workshop में जाता हूँ या अपने staff को देखता हूँ तो मेरे को अपनी पुरानी याद आ जाती है।
Kila nikikaa hapa nakitoa na kukiangalia ili tu nisisahau nilikoanzia.
Na usiende mbali, leo katika michezo utakutana na dada anayechupa mipaka kufuata uraibu wake. Msichana wa Senegal afuata ndoto yake kuwa mwanasarakasi licha ya pingamizi kutoka jamii. Dayo Yusuf atakuwa hapa na taarifa hii na nyingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Na Zuhra Nam, wenyeji Kenya wamefuzu fainali za CECAFA Senior Challenge baada ya kuicharaza Burundi 1-0 katika nusu fainali. Mechi hizo ni za kuwania ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Hata hivyo, Wakenya leo walibanwa na Burundi hadi muda wa ziada baada ya kumaliza dakika 90 wakiwa tasa kwa mabao. Mkombozi wa Kenya alikuwa mshambuliaji Yvonne Suza, alipata bao la pekee. Sasa Kenya watakutana katika fainali siku ya Jumapili na mshindi wa mechi ya kesho ya nusu fainali kati ya mabingwa watetezi Uganda na Zanzibar. Kawaida Zanzibar hushiriki kama sehemu ya Tanzania katika mashindano mengine, lakini kombe hili walishiriki kama kisiwa na hata walichuana na Tanzania bara na kuwalaza katika duru ya makundi. Meneja wa Manchester United Jose Mourinho anasema kwamba beki wa Ivory Coast Eric Bailly huenda akakosa kushiriki mechi zingine katika msimu huu wa ligi kuu ya England. Mchezaji huyo wa miaka 23 hajacheza mechi yoyote tangu mwanzoni mwa mwezi uliopita kutokana na jeraha la mguu aliyopata katika mechi ya kufuzu kombe la dunia wakati nchi yake ilipochuana na Morocco. Mourinho ameelezea wasiwasi kwa namna mguu huo unapona polepole. Alikuwa akizungumza na wanahabari alipoulizwa Bailly ataonekana lini tena uwanjani. Na tuelekee nchini Senegal ambako msichana Meti Niang ni maarufu kwa werevu wake shuleni. Amejiunga na chuo kikuu kusoma sheria, lakini pia amepata uraibu katika sarakasi. Sasa amepata wakati mgumu kuunganisha mchezo huo anaopenda sana na dini, ambapo anasema anaonekana kama mkaidi. Amezungumza na BBC.
Mchezo wa sarakasi. Hapa kibarua ni kujining'iniza na kujipinda. Mati Niang sio kama msichana wa kawaida wa Kiislamu.
Kwa kuwa ninavaa hijab na nashiriki sarakasi, limezua mjadala. Mavazi tunayovaa yanatazamiwa kuwa uchi na kukosa heshima. Imekuwa vigumu sana, hasa kwa familia yangu. Baba yangu hajaridhishwa kamwe na hili. Yeye ni imamu wa msikiti wa pale nyumbani. Wakati mwingine naja mazoezi bila kumuuliza idhini. Kwangu mimi huu ni uhuru. Unaweza kujieleza vyovyote wakati wa sarakasi. Unaonyesha uwezo wako. Napenda zaidi kuning'inia kambani na kupiga samasoti sakafuni. Ningependa kuhamasisha watu zaidi juu ya mchezo huu kwa sababu haujulikani sana hapa Senegal. Kwa kuwa nishakuwa mkubwa sasa, naweza kujiamulia mwenyewe. Ni uraibu wangu na siwezi kuacha.
Kwa upande wangu nitaachia hapa michezo kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf. Na bado tukiwa katika anga za michezo, soka ya kulipwa kwa wanaume ni mchezo maarufu, lakini sasa wanawake wengi wameanza kuvutiwa zaidi na soka ya wanawake barani Afrika. Nchini Ghana, juhudi kubwa zinafanyika za kuuendeleza mchezo huu miongoni mwa wasichana wadogo, licha ya imani potofu za kitamaduni na vile vile dini. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Ni mapema asubuhi katika mji mkuu wa kaskazini mwa Ghana, Tamale, na Samira Abdurrahman alianza siku yake kwa kuuza uji kutoka nyumbani. Siku zake huanza hivi. Mara tu akimaliza hayo, anaelekea moja kwa moja hadi uwanjani. Anachezea klabu ya Lepo ya kandanda ya wanawake hapa.
Alianza kucheza akiwa na umri wa miaka 11 ili kusaidia kumudu mahitaji ya familia yake. Ameshiriki katika mashindano mawili ya dimba la dunia. Anaelezea baadhi ya changamoto ambazo wachezaji wa kike wanapitia.
Some parents don't allow their daughters
Baadhi ya wazazi hawaruhusu wasichana wao kucheza kwa sababu ya dhana kuwa wanawake wakishiriki mchezo huu hawatapata watoto. Pia baadhi ya marafiki wangu walikata tamaa kwa sababu hawakupata motisha kutoka kwa familia zao.
and then other sources.
Soka ya wanawake haina mvuto wowote nchini Ghana, lakini mambo yameanza kubadilika. Kaskazini mwa Ghana pekee kuna klabu 12 za wanawake ambazo zinachuana katika ligi ya eneo hili, na mbili kati ya hizi zinashiriki katika ligi ya kitaifa. Thuluthi mbili ya wasichana hapa hawana elimu ya msingi, kwa hiyo nafasi ya kupata mafunzo kupitia kwa mchezo huu ni shinikizo kwa wengi. Baadhi ya wasichana wanapewa msaada wa kifedha wa kusoma nchini Ghana au hata nje ya nchi. Samira kwa mfano amepata nafasi katika chuo kikuu mjini Winneba kusomea shahada ya mazoezi ya mwili, lakini kupata nafasi ya kucheza soka hapa kama mwanamke siyo rahisi. Ala Hassan Bintu mwenye umri wa miaka 15 alikuwa amekatazwa kucheza kandanda.
Shangazi yangu hakutaka nicheze, lakini nilimwelezea faida yake na sasa ananiruhusu. Nimeshuhudia jinsi wenzangu wameendelea hadi kujiunga na timu ya kitaifa, na ni matumaini nitafika hapo siku moja.
Baba Lum, mwanzilishi wa klabu ya Lepo, anasema kuna changamoto ya kukuza soka ya wanawake nchini Ghana.
One of the best ways that we
Njia moja ya kuhimiza kucheza mpira ni kuwaelezea faida yake.
be in the sports in the first place.
Baadhi ya wachezaji nyota duniani wanatoka hapa, kama mshindi mara tatu wa tuzo ya BBC ya mchezaji bora wa Afrika Abedi Pele. Samira na wenzake pia wanatumai kufika kilele na kuwa kielelezo chema kwa wasichana wengine. Alex Mureithi, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na ile taarifa yetu ya hukumu ya kifo nchini Kenya. Tunaanza naye Rukia H. Kingai kupitia Facebook, anasema ni bora kuondoa hukumu ya kifo, badala yake watafutia adhabu ambayo atastahili kupewa mshtakiwa. Thomas Lekupe anasema mshahara wa dhambi ni mauti, utakachodhuru nacho kitakudhuru. Mwenye kutenda kitendo cha kuua na yeye apate adhabu ya kifo. Na Shigela Rangula anasema hukumu ya kifo ingefutwa tu moja kwa moja, kwani ni kumnyima binadamu haki yake ya kimsingi. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye utafiti wa Oxford unaonyesha takriban 50% ya waajiriwa wa leo katika nchi za viwanda watakuwa na mbadala wa teknolojia katika kipindi cha miaka 20 ijayo. Msikilizie huyo hapo kidogo.
Hello everybody. I'm a Geminoid. I'm a copy of a Professor Ishiguro. I have designed.
Huyo ni roboti kama unavyoona hapo, ni sura ya profesa huyo aliyekaa naye pembeni, anaitwa Ishiguro na kashafundishwa kila kitu. Na pia kuna mwingine utamwona baadaye hapo anaitwa Erika, naye huyo unamwona anasakata rumba. Haya, mtihani huu. Na kuna Erika naye anahojiwa na kujibu maswali yote, mtizame huyo Erika. Huko Japan si wengi wana wasiwasi na roboti kwa piku, wanasema angalau hao roboti watafanya kazi ili wao wapate muda wa kupumzika na si kufanya kazi mpaka uzeeni.
Sisi hofu yetu ni roboti wasifanye kazi zetu, tufutwe kazi.
Si ndo hapo? Mimi hiyo roboti sitaki. Kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Naitwa Dayo.